Sijaanza kusafiri, mimi nilianza na wewe kwenye maisha yangu, nikajiona mimi nina akili, kukupata we kumbe naribu bongo wangu. Uni sasa ni mwezi wa pili, sijakuona tena mbele ya macho yangu.
Wewe
Ona sasa
mbona naangalia kwa salamu namna hiyo?
Hiyo ndo salamu.
Salamu yangu ya nini?
Hivi nyinyi familia yenu matatizo gani? Dada yako mcharuko, wewe mwenyewe bange tupu. Mnatarajia nini mtavuna nini kwenye familia yenu?
Kwa tusogee sana na buku hapo.
Buku sina. Wewe ni mtoto wa kiume, unapaswa utafute kazi ili ujipambanie kwenye maisha yako. Alafu mimi sijaja kuoa kwenu kwa ajili ya kuja kuniomba hela. Nimekuja kuoa kwenu kwa ajili ya kuwastiri na kuongeza familia yangu.
Basi mume wa dadangu kwa nini?
Sasa dada yenu mlimweka ili auzwe au kitu gani? Hiyo ni sheria kwa kila imani. Mwanamke anapotimiza umri wa kuolewa ni wajibu. Na mwanamke au mwanaume pia anapotimiza umri wa kuoa ni wajibu.
Buku unaona unayo.
Sina hela, unataka kunikaba?
Na mimi kama ndugu yake katika mkumbuke.
Kumbuke kwa lipi sasa? Hebu tafuta kazi afu acha ujinga wewe.
Poa.
Babu ni
ndo maana mpaka leo Mwali Kigego hajaolewa huyo.
Hivyo ndo DJ Mapoda eh? Kujua gani huko?
Kiubaga msafi hapa da. Ndo maana mpaka leo Mwali Kigego hajaolewa huyo. Tena kitandani kama gogo changu doa huyo. Ndo maana mpaka leo Mwali Kigego hajaolewa huyo. Tena kitandani
Vipi bwana?
fresh.
Yaani wewe kila siku ni mtu akuchelewa.
nilianza na wewe kwenye maisha yangu, nikajiona mimi nina akili, kukupata we kumbe naribu bongo.
Bwana wewe, mimi napenda mzee mwenzangu. Shemeji yako. Yaani lile jambo limeshakuwa serious. Yaani kila jambo lishakuwa, yaani jambo zaidi ya jambo. Yaani ile mimba imekuwa kama mkosi, sio niseme. Kwa sababu sio kwamba saa 6 hii nimekuja hapa ndo kwamba ndo muda huu nimetoka kuamka. Hapana. Mimi nimeamka toka saa 12 mzee. Ila kama unavyojua watu wakishakuwa na ujauzito. Mara sio nikachote maji, mara sio niende gengeni, mara sio kwa mambo kibao mzee.
Basi sawa, mimi sitakukatisha tamaa. Hiyo changamoto hata sisi tumepitia. Tumepitia sana. Najua ndio kama yako ya kwanza. Ila usiogope, kaza. Ila kuna katu atakuwa na roho ngumu.
Ni na ngumu tena.
Eh, ni madi uweze kupata muda wa kuja kazini kuwahi. Kuwa kwenye ile hali asikufanye wewe ndio ukawa kila kitu unamfanyia. Kuna muda mwingine atakuwa ukaze. Mimi naondoka.
Unavyosema ni kweli, lakini unakuta watu kama wale akishakuwa na mimba hawahitaji masuala ya makelele wala pressure mzee. Unakuja unampa mtu, unamfanyia mtu usio ngumu, sio kitu gani, unamkosa mtoto watu hivyo hivyo.
Hivyo unajua madaktari? Madaktari huwaga wawaoneagi wale huruma. Hapo unajua nini hasa? Bosi anawaka. Bosi anachonga ngenga.
Wacha bana.
Bosi anaongea. Unajua kwa sababu bosi anaongea? Kuna yule jamaa kivule. Anataka picha zake, anataka na video.
Sasa ule jamaa kivule kazi si nilipokea mwenyewe mzee.
Tatizo time, muda umepita na yule jamaa anataka kazi zake ziende. Unaelewa, kanapiga simu anataka picha zake, anataka video, anataka vitu kibao. Lakini mimi kilichonishangaza, yule bosi nimemuona anaanza kuifanya kazi yako. Nikaona hapa ndugu yangu kuna kibarua kweli. Kama bosi kashaanza kuifanya kazi ya huyu jamaa, nikasema hapa kibarua hakuna.
We. Sikiliza, hapo akijaribika kitu mzee. Mimi yule namuweza. Na kama ata mind kwenye hiki kuchelewa tu siku 2 3 4 5 hizi, basi atakuwa na mambo ya kitoto. Cha msingi ni kwenda kumwahi tu ili ile kazi niikamilishe. Kwa sababu hapa yenyewe nikasema kabisa kwamba kama sijaenda mpaka saa hizi kazini, hilo ambalo unalizungumzia saa hizi huenda ndo ningekutana nalo kazini, kama kufukuzwa kazi au kibarua kwa utanyasi mazimu.
Sema sio shida. Kwa sababu bosi wetu sisi ni kijana. Na damu bado inafanya nini? Inachemka. Ni pesa tu zinamfanya katuajiri sisi. Lakini hata angekuwa na hela, yeye mwenyewe angeajiriwa. Kwa hiyo kufanya isikupe shida, ila ungeenda ungemsikiliza. Maana leo muda wote wewe. Elewa eh?
Bwana kama nisikilize, mimi nafikiri changamoto hii si kwangu peke yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuona kipindi kile mzee, ulikuwa una haha. Sasa ndo limenikuta sasa na mimi.
Ni kweli.
Ila sio swala sana. Ngoja mimi kwanza niende.
Kitu. Mimi nimetoka ofisini sasa hivi nilikuwa naelekea kula. Sasa sijui nikusubiri au niende mwenyewe.
Kwenye swala la kula wewe nisubiri. Wewe nisubiri.
Kwa hiyo utanilipia.
Nikulipia vipi mzee? Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani hapa sikufichi. Nimeacha buku tu. Yaani vitimba ambavyo kanifanyia shemeji yako. Yaani nimetoka mweupe. Nimetarajia mimi mwenyewe baadaye nikupige kizinga ili mambo yaende sawa.
Wewe nisubiri hapo hapo.
Ndo wangu mchizi mimi, kwa jambo lilofanya wezi pata mwanaume kama mi kwa enzi hizi, niamini.
Haya sawa.
Pisi gani haijui kuvaa, pisi gani huna nimekujua we dada una tabia mbaya, toto mdogo mekutawala umalaya, ndo maana mpaka leo
Habari yako bosi?
Unafika saa hizi na zile picha za yule mteja wa kivule bado hujazipeleka, hujazimaliza. Unafanya mpaka mimi naanza kufanya kazi zako.
Nisamehe bosi wangu. Maana sijafanya makusudi kuchelewa kufika kazini kwa wakati. Napitia changamoto nyingi sana nyumbani kwangu zinazopelekea mpaka kuchelewa kufika kazini kwa wakati. Na sio kwamba nimefanya kusudi. Maana
Sasa hizo changamoto ni changamoto za kifamilia, nje kabisa na ofisi. Kazi zako nazifanya mimi sasa hivi.
nikuondoe hofu bosi wangu kuhusiana na picha za yule mteja wa kivule. Na ndio maana nimefika kwa yani nimefika hata kama nimechelewa kwa ajili ya kuja kuifanya kazi hiyo hiyo. Na hata nilipokuwa njiani nilipigiwa simu na yule wa Gongo la Mboto kuwa anataka video yake. Sasa kama itawezekana hata nikeshe leo ili nikamilishe hizo kazi za hao wateja wawili.
Yaani kazi haziendi kwa sababu ya mambo yako ya kifamilia.
Hapana, nimekuahidi bosi wangu kwamba haitajirudia tena.
Unajua katika kazi unatakiwa uwe mwazi. Kwani kwenye familia yako kuna nini kinachokusibu? Maana ni kama siku ya 5 hivi au ya 3 unachelewa kuja ofisini. Kuna shida gani kwenye familia yako?
Sio shida kubwa sana bosi wangu. Ni hali tu ya uongezaji wa familia. Kwa sasa mke wangu ni mjamzito. Hivyo inapelekea kumsaidia kazi nyingi sana pale nyumbani. Kiasi ambacho nikiwahi kuamka nifanye usafi wa nyumbani, nimfulie fulie kidogo, nimwandalie vyakula vyake pale ambapo anahitaji kula, na ndizo zinazonifanya pia na kuwa nachelewa kufika. Sasa tunajua tena watu kama hawa hawataki buguzi, hawataki masuala ya kukasirishwa kasirishwa. Ni hivyo tu bosi wangu.
Unajua sisi wenyewe tunapitia changamoto nyingi sana kwenye familia zetu, lakini tunajitahidi kubalance kazi na masuala ya familia. Sijui unanielewa?
Nakuelewa bosi wangu.
Kwa hiyo kama mwanamke wako ni mjamzito, ndio una haki ya kumweka sawa, umeona, mpaka atakapojifungua. Lakini ni vyema hizi taarifa ungezitoa tangu mwanzo, maana hii ni mara karibia 5 hivi unachelewa.
Nitajitahidi bosi wangu. Na naahidi tena kwa mara tatu kwamba haitajirudia tena.
Sasa yule mteja wa kivule jitahidi umpelekee zile picha zake, na nimepokea email kwa wale wateja wetu wengine wa Malawi wanataka production iwafuate.
Nikuondoe hofu bosi wangu. Na ndio maana nimefika japo nimechelewa. Nitahakikisha kwamba nitazipambania hizo kazi mbili, mteja wa kivule pamoja na Gongo la Mboto, ili tu pesa isiende mbali.
Kwa hiyo jitahidi, ongea na secretary, atakubalansia kidogo, then
Basi haina shida.
utamaliza.
Hilo limeisha bosi wangu. Niko ofisini basi.
Basi njema.
Ndo wangu mchizi mimi, kwa jambo lilofanya wezi pata mwanaume kama mi kwa enzi hizi, niamini.
Oa. Babu. Tafute hela mzee. Oa. Tafute hela babu. Kawaka. Ila kama nilivyokuambia mimi sina muweza yule. Dakika mbili tu nimempa maneno ya Kiswahili mwenyewe. Oh, usirudie.
Mimi nilijua tu sababu yule bosi yule ni kijana mwenzetu na yeye kuongea ongea ni kawaida. Kwa nikajua tu anaongea lakini mwisho siku, lakini mama ameenda fresh.
Mambo fresh, ila kuna kitu kanipa. Kaniambia mwanangu tukiachana ule mchongo wa kivule. Mchongo wa Malawi babu. Alafu kaniambia production yote itakuwa iondoke.
Eh bwana we.
Yaani production yote itakuwa iondoke. Yaani nyanyuke hapa Bongo. Malawi.
Kwa hiyo unaenda kupanda ndege.
Wanazungumzia ndege. Mpaka anawake wa Kimalawi mzee na anapokuja kwenda toto zee.
Bosi hapo kacheza kama Pele.
Wacha bwana.
Ila sasa kitu ambacho kifurahi katika safari sio wanawake wa Kimalawi. Unajua nafurahia nini?
Umefanya nini?
Unajua kuna yale mafungu fulani ya fedha yale ambayo unaambiwa bwana hili hapa
Hiyo ganji mzee.
Hiyo ganji. Kitu ambacho mimi nakifurahia. Ila sasa kuna jambo hapo nitaka hapa nikuulize. Shemeji mjamzito. Na vurugu mechi zake unazifahamu. Ehe, hivi itakuweje hapa sasa?
Hilo nalo neno mwanangu mzee mwenzangu sema sikia. Twende kwanza tukae. Afu vingine tutajua. Kwa tukae.